Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa yanaendelea sasa hivi katika anga zima la kimichezo, hususan katika klabu ya Young African, mabingwa mara 30 ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Leo wana mchezo wao, mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa kimataifa, mchezo wa kirafiki dhidi ya TS Galaxy, moja kati ya timu ambazo zinapatikana katika ligi kuu kule Afrika ya Kusini. Hii ni Mpumalanga Cup, mwendelezo wa kile kilichoitwa Mpumalanga International Cup, ambao klabu ya Yanga ni mchezo wake wa pili anakwenda kucheza. Mchezo wa kwanza alicheza na Augsburg ya kule nchini Ujerumani, akaweza kupoteza kwa bao 2-1. Leo Yanga anacheza mchezo mwingine dhidi ya TS Galaxy. Hii ni timu ya Afrika ya Kusini ambayo inapatikana katika ligi kuu pale Afrika ya Kusini. E bana, mchezo huu ni muhimu kabisa, utakwenda kujua majembe yake yote ambayo kocha Nasreddine Nabi atakwenda kuyatumia katika mchezo huu wa leo. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi utakuwa umeweza kujihakikishia na kujipa uhakika wa kwamba taarifa zote zitakazokuwa zikiweza kupatikana ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media, basi zitakuwa ni mali yako, kwa sababu utakuwa una uwezo wa kuweza kuzipata popote pale unapokuwa unahitaji kupata taarifa, basi unakuwa na uhakika, kwa sababu ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, unakuwa unapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ukiweza kukutaarifu kwamba kuna taarifa mpya imeweza kuingia na wewe unaweza kuitizama popote pale. Maoni yako ni muhimu, niachie hapo katika upande wa comment kwa hiki ambacho tunakwenda kukizungumza kwa siku ya leo kupitia klabu ya Yanga. Unaambiwa klabu ya Yanga ipo katika maandalizi ya mwisho kabisa kwa ajili ya mchezo wa pili wa Mpumalanga Premier International Cup dhidi ya TS Galaxy. Mchezo huo unapigwa leo hii Jumatano katika uwanja wa Mbombela huko Afrika ya Kusini. Ukumbuke ya kwamba hawa TS Galaxy FC ambao wanakutana na klabu ya Yanga katika hii Mpumalanga Cup msimu huu ambao umemalizika, wamemaliza katika nafasi ya sita wakiwa na alama 44 ambao waliweza kuzikusanya katika hapa nazungumzia ligi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo wapo nafasi ya sita, unaonyesha kabisa ni watu ambao wapo vizuri kweli kweli. Lakini kocha hapa nazungumzia Miguel Gamondi ameweza kutangaza majembe yake yote ambayo kwa siku hii ya leo katika hiyo Mpumalanga Cup. Golini anasimama Djigui Diarra as clean protector kama kawaida. Unafahamu ya kwamba ndio mwendelezo wa goalkeeper bora namba moja wa klabu ya Yanga kuendelea kupata nafasi ndani ya kikosi hicho kutokana na ubora ambao anazidi kuonyesha. Hata kwenye mchezo ule wa kwanza wengi walimsifu kutokana na save ambazo aliweza kuwa anazifanya. Hata Augsburg wenyewe walishangaa kuweza kuona golikipa bora kama huyo akiwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na wakiwa wanaendelea kuwa naye. Huku beki namba 2 kwa siku hii ya leo atakuwepo si mwingine bali ni Attohoula Yao Kouassi. Attohoula Yao Kouassi unafahamu bora wake, ni moja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudisha mashambulizi kama kawaida. Wakati wote ukihitaji kuweza kupata huduma ya kuweza kupewa cross zile nzuri kabisa ambazo zimesimama, basi Attohoula Yao Kouassi atakuwepo kwa upande wa beki namba 2. Lakini kwa upande wa beki namba 3, unafahamu ya kwamba Chadrack Boka ndio aliweza kuingia kwenye ingizo jipya na kutambulisha katika mchezo ule dhidi ya Augsburg, lakini hakuweza kuchukua muda, aliweza kupata majeraha ya nyonga, hivyo basi yeye unaambiwa atakosekana katika mchezo huu. Kwa hiyo nafasi yake itachukuliwa na hapa nazungumzia Nickson Kibabage ambaye naye ana uwezo wa kucheza beki namba 3 vizuri kabisa, na huku beki namba 4 anasimama si mwingine bali ni Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambao zinapatikana katika eneo la katikati la klabu ya Yanga. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia. Huku beki namba 5 atakuwepo Ibrahim Bacca. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye anakaba sio tu mwili, kuanzia mwili mpaka kivuli cha mtu atake kukiona katika eneo la lango la Djigui Diarra. Kwa hiyo Shughuli yake lazima uweze kutubu ukiwa kama ni mfungaji. Huku namba 6 kwa siku ya leo atakuwepo Khalid Aucho akicheza mchezo huo mara baada ya kutokupata nafasi katika mchezo wa kwanza. Mwalimu ameweza kuona kwamba mchezo huo leo ni muhimu kabisa. Khalid Aucho akazungusha dimba, ambapo mchezo uliopita alianza Abubakar Salum Sure Boy akicheza katika eneo hilo. Huku unazungumzia namba 7. Namba 7 ataendelea kusimama Maxi Mpia Nzengeli kutokana na kiwango kizuri ambacho alichokionyesha katika mchezo wa kwanza dhidi ya Augsburg. Watu wakaweza kumkubali. Hata Kaizer Chiefs nafikiri maana ya kumtaka Maxi Mpia Nzengeli huenda waliweza kuona kiwango chake katika mchezo huo mkubwa kabisa. Huku unazungumzia namba 8. Namba 8 anasimama si mwingine bali hapa anazungumzia Clatous Chota Chama. Mwalimu ameendelea kuweza kumpa nafasi kuweza kuona ni yapi maajabu ambayo yuko nayo left. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni Clatous Chota Chama. Huku unazungumzia namba 9, mwalimu ameweza kuanza leo hii na Prince Mpumelelo Dube baada ya kuweza kumpa nafasi kwa dakika za kipindi cha pili kule katika mchezo dhidi ya Augsburg. Leo amemwanzisha kama sehemu ya pendekezo lake la kuweza kuona aanze leo na Prince Mpumelelo Dube. Huku unazungumzia namba 10, Stephane Aziz Ki anasimama pale kama namba 10, ukiweza kushuhudia akiweza kuanza katika mchezo huu muhimu kabisa. Mchezo uliopita aliweza kucheza kwa kiwango kikubwa, kiwango kizuri aliweza kukionyesha na kuonyesha bado makali yake yapo, licha ya kwamba yupo na Hamisa Mobetto mrembo wa Tanzania, lakini bado makali yake yanasemekana bado yapo vile vile. Watu walitegemea labda pengine anaweza akashuka kwa raha na starehe za jiji la Dar es Salaam, lakini wala yuko vile vile kijana anazidi kukiwasha. Huku namba 11 atasimama si mwingine bali ni hapa nazungumzia huyu atakuwa ni Duke Abuya, kwa sababu pengine watu walitarajia kuweza kumuona Pacome Zouzoua akiweza kucheza katika mchezo huu, lakini Pacome Zouzoua anawasili leo Afrika ya Kusini mara baada ya kuweza kukamilisha taratibu zake zote za kupatikana kwa pasipoti yake ambayo ilikuwa ikiweza kudaiwa kwamba imejaa, hivyo basi ilishindwa kumwezesha kutua Afrika ya Kusini. Kwa hiyo leo hii atatua jioni kiasi ya kwamba atakuta mchezo huo tayari umeshaweza kuanza, kiasi cha kwamba hatakuwa sehemu ya mpango wa kocha Miguel Gamondi katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo watu watakaokosekana katika mchezo huu ni pamoja na beki Shadrack Boka ambaye ameweza kupata majeraha ambayo aliweza kukwambia majeraha yake ya nyonga, lakini bado klabu ya Yanga haijatoa taarifa rasmi kwamba ni majeraha haya ya nyonga ni makubwa kiasi gani na atamuweka nje kiasi gani. Lakini mtu mwingine anakosekana katika mchezo huu wa leo ni Pacome Zouzoua ambaye anakosekana katika eneo hilo la kiungo mshambuliaji kutokana na kutokuwa kuwahi mapema katika.